Acha Qur'ani iseme, Qur'ani iseme, Qur'ani iseme, Qur'ani iseme, Qur'ani iseme.
Mali zilizopo mikononi mwa mwanaadam ni kiazimwa, kimewekwa katika baadhi ya mikono ya watu ili watahiniwe na Allah subhanahu wa ta'ala, na ili watahiniwe kupitia wao wengine. Wako miongoni mwa watu ambao wamebaniwa riziki zao ili watahiniwe. Tajiri mwenye mali anatahiniwa. Je, atashukuru na kuzitumia hizi mali katika yale ambayo yanamridhisha Allah jalla waala, au atakufuru akapinga neema hii na akapinga kuinasibisha kutoka kwa mwenyewe ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, akaitumia mali hii katika yale ambayo hayamridhi Allah subhanahu wa ta'ala. Fakiri naye anatahiniwa. Je, atasubiri? Ataridhia? Atasalimu amri? Je, atamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema zake nyingi nyingi ambazo amempa mbali na mali, ambazo neema hizo hana uwezo wa kuzihesabu? Atashukuru? Mali ni mali za Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye mneemeshaji wa haki. Yeye ndiye anastahiki kabisa kuhimidiwa na kushukuriwa. Na tendo la kuhimidiwa baadhi ya watu na kushukuriwa na kuzungumzwa kwa uzuri kwa mali ambazo kwamba wanazitoa, hilo limekuja kwa mazingatio ya kwamba wao wanagawa, wa ila mtoaji ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi ni mgawaji na Allah ndiye mtoaji. Mali ni mali za Allah. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala kuambia matajiri, wa atuhum min mali llahi alladhi atakum, na wapeni hao miongoni mwa mali za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo amekupeni. An-Nur aya 33.
Acha Qur'ani iseme, Qur'ani iseme, Qur'ani iseme, Qur'ani iseme.